Pate ufarijike, usihuzunike, chuoni nkupeleke, skuli nako ufike.
Kawaida siku ya Alhamis tunakuwa live hapa kwa ajili ya kuzungumza masala mbalimbali na vijana. Leo tunazungumza na vijana kama ilivyokuwa kawaida yetu. Inapotimu saa 2:15 kwa saa za Afrika Mashariki tunakuwa kwa ajili ya kipindi hiki. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, ndio nitakuwa kiongozi wako siku hii ya leo. Niko na kijana mwenzangu anaitwa Abdallah Chande, Chande Abdallah, ambaye kijana na historia naye kubwa sana. Takriban miaka 10 iliyopita ndio tulikuwa tumekutana huko katika shughuli kadha wa kadha, na leo tunashukuru tumepotezana muda mrefu, lakini leo tumekutana katika kipindi hiki cha vijana wetu kwa ajili ya kuzungumza na wewe kijana. Karibu popote pale ulipo, kama uko ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikukaribisha, karibu sana. Kama uko ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki pia tunakukaribisha. Halikadhalika kwa wale watazamaji wetu ambao wako nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halikadhalika pia Jumuiya ya Afrika Mashariki, popote pale mlipo duniani, naamini tunapatikana huko katika application yetu, pia katika YouTube channel yetu tunapatikana huko. Karibuni popote pale mlipo. Leo tunazungumza jambo zuri sana kwa kijana ama mtu yeyote yule ambaye atakayelisikiliza kwake yeye litakuwa na faida kubwa sana. Leo tunazungumza mambo ya branding. Bila shaka mtazamaji, neno branding umekuwa ukilisikia kwa muda mrefu sana, na leo ndio tunaenda kulizungumza faida na vitu kadha wa kadha. Shukrani sana kwa timu nzima ambayo inahusika kuleta kipindi hiki, Saleh Mohamed pamoja na Idrisa Mwita kwa upande wa control kule, na mgeni wangu Chande Abdallah yuko hapa kwa ajili ya kuzungumza jambo hilo. Karibu sana Chande.
Asante sana Bwana Mdose.
Yeah, nadhani leo tumekutana hapa kama nilivyomtambulisha mtazamaji.
Mm.
Bwana Chande Abdallah, tumekutana miaka mingi sana, tumefanya kazi nyingi sana katika masuala ya kiuandishi, lakini wewe umeji advance zaidi, umeenda sasa hivi katika masala ya branding.
Sana sana.
Tunajua mtu tunasemaga branding, jamani amekuwa branding siku hizi.
Mm.
Tatizo lako hauna branding.
Eh.
Sasa nataka tuzungumze na vijana hiyo branding, yani tunazungumza branding nini, lakini kwanza unaweza kumsalimia mtazamaji alafu tukaingia moja kwa moja katika mada yetu leo. Mtazamaji, kwanza ni kuombe radhi kidogo, unaona macho yangu leo hayako sawa, najua unaelewa ukishamwona mtu yuko hivi kidogo upepo umenipitia, kwa hiyo naomba radhi kama nitakuwa nakuletea mushkil kidogo katika TV yako, ni hali ya kawaida hiyo. Na nimuombe Mwenyezi Mungu aniweze kuniepusha na haya maradhi yamenipata leo, naomba leo leo yaweze kuondoka.
Mm.
Brother Chande, karibu sana, msalimie mtazamaji alafu tuende moja kwa moja katika mada yetu leo.
Asante, habarini wapenzi watazamaji wote, vijana wenzangu, lakini wakubwa, shikamoni. Asalamu alaikum. Naam,
Yeah, karibu sana. Yeah, tunazungumzia neno branding.
ndio.
Tunaposema branding tunamaanisha kitu gani?
Kama ulivyosema mwanzoni kwamba watu wengi ili neno limekuwa maarufu, wanalijua.
Yeah, wanalijua.
Watu wanasema bwana, nimejibrand, najibrand, unaua brand.
Yeah, unaua brand.
Kikubwa maana ya brand ni ile tuseme mchakato mzima wa kutengeneza taswira nzuri ya mtu. Tuna jinsi tunavyojiona sisi wenyewe. Kwa mfano Mdose hapo unaweza ukasema bwana, mimi ni mtu fulani mwenye heshima. Je, watu wanaotutazama wanatuona tuna heshima au wana mtazamo wao kwetu sisi?
No. Yeah.
Sasa brandi ni vile tunavyojiona vizuri, tumwambukize mtu atuone vile. Kwa hiyo ni jitihada, ndio maana nasema ni mchakato, unafanya mchakato
Kwa hiyo vile unavyotaka wewe uwe unajipeleka kwa watu wa kuamini, kwa yani wakuone vile unataka wewe uwe.
ndio vile vile unavyotaka uwe. Kwa mfano mtu anaweza akawa ni msanii, naimba nyimbo. Je, watu wanajua kama wewe ni msanii? Kwa hiyo kuna jinsi ya kujiweka, ndio maana watu unakuta wanasuka manywele yeah.
Mimi ni mtangazaji. Mimi mtangazaji. Nataka niwe sasa watu wanijue kama mtangazaji. Kwa hiyo natakiwa nifanye vitu vya kiutangazaji.
Hivyo so dakta, cha kwanza kabisa unatakiwa ujiweke katika mazingira ya utangazaji. Kwa mfano siku hizi urahisi wa kujibrandi ambao unatuona watu wanatafsiri ni mitandao ya kijamii. Kwa hiyo je, unavyojiweka tukipitia kwenye posti zako, umekaa kitangazaji, kuna vitu ambavyo umeonyesha ishara, hata upo studio, hata unazungumza chochote, au tunaona picha ambazo upo sehemu zingine zisizofaa.
Yaani wewe mtangazaji, tunatumia mfano mtangazaji kwa sababu ni jambo rahisi, kwa sababu sisi ndio tuko hapa.
Sawa.
Yaani wewe mtangazaji, lakini unapiga picha Unaendesha pikipiki.
Unaendesha pikipiki. Alafu sio moja, kuanzia juu mpaka chini. Unaona? Kwa hiyo mtangazaji, najua kuna maadili yenu ambayo mnafuata. Sasa yale maadili ukiishi yaonyeshe kwenye mtandao wa kijamii.
Mfano mzuri, mimi naye tumekutana, kuna post ulipost katika hichi ambacho nakizungumza leo ya kuuliza brother, siku hizi umehamia huku.
Utakuwa umejibrand.
Kwa hiyo vitu ndo kama hivyo. Kwa hiyo ni mfano hai kwamba unachotaka kufanya, unachofanya kipost ili watu wakijue, si ndivyo?
Watu wakijue, kwa sababu brandi bila kuwa na mashabiki hamna brandi, utakuwa unajijua wewe tu. Sasa kwa sababu malengo yake sio tu hizi hisia nzuri, watu watutazame tunavyotaka, iishie hapo. Ndio maana watu wanapeleka sasa branding inaingia kwenye biashara, kwa sababu tunataka tuuze.
Branding inaingia kwenye biashara.
Kwa hiyo kwa mfanyabiashara branding ni kitu kikubwa sana. Kwa mtu mwenye kipaji, kwa mtu mwenye kazi, sio tu mtangazaji anaweza kuwa dokta na nini. Ukitaka uonekane kweli wewe ni dokta, tukuone dokta, basi jibrand kwenye sekta uliopo.
Tunazungumza na vijana lakini tunaamini kwamba kuna watu wazima pia wanatutazama.
Ndio.
Vijana wengi sasa hivi kilio kikubwa kwamba hakuna ajira, hakuna kazi. Huyu kijana anaweza akatumia vipi branding yake kwa kuanzisha kitu chake na baadaye kikatembea?
Naam, swali zuri. Mimi kokote ambapo ninaenda, kwa sababu nimepata nafasi pia ya kuzungumza kwenye semina mbalimbali kuhusu branding. Ni somo jipya, lakini kwa vijana tumeambiwa wazi na viongozi wetu, ajira hamna. Tusitegemee unamaliza shule unapata ajira. Lakini waangalie watu ambao pia wapo mtaani ambao wameamua kuanzisha biashara zao. Kundi hili lote na kundi la waliosoma wanakutana kwenye sehemu moja tu. Je, wewe ni nani? Tunakujua kwa nini? Kwa hiyo mtu ambaye yupo shuleni, mwanafunzi kijana, inabidi ajibrandi kwenye chochote. Anzisha, tunasema kauli yetu mbiu ya kwanza, anzisha biashara, brand biashara yako. Ukishindwa kubrandi biashara yako, jibrandi mwenyewe. Wakati unajitafuta, utakuja kugundua hivi vitu vitakutana mbele. Kama una biashara, jibrandi mwenyewe. Kama unawaza biashara, brand biashara yako. Kila biashara ina mteja, lakini mpaka tununue kwako, tunaamini hiyo biashara yako. Ndio ndoto ya mfanyabiashara, ajibrandi, aaminike kwa mteja.
Na tunaposema kwamba anzisha biashara afu jibrand. Kwanza kusema huwezi kujibrand kabla hujaanzisha biashara ama hujaanzisha kile kitu chako ambacho unakifanya.
Yeah, sasa kuna brandi za aina mbili. Kuna personal branding ambayo ni effort zile kwa ajili ya kujibrandi wewe binafsi kama mtu. Lakini kuna corporate brand au business brand. Lazima kama una biashara ndo hii inahusu.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukajibrandi wewe mwenyewe kabla huna biashara. Lakini ukiwa na biashara, brand biashara na jibrandi na wewe mwenyewe. Kwa hiyo hivi vitu vinaendana. Kama una biashara jibrandi wewe, lazima tu brand kitu ambacho kipo.
Sasa mimi mwenyewe nitajibrandi vipi? Yaani kwa minajili gani? Mimi najibrandi mimi kama mimi sina chochote ama sina biashara, sina jambo la kipaji, yani najibrandi vipi sasa?
Ni ngumu, ni ngumu. Kuna vitu ambavyo tunahimizana sana vijana sasa hivi. Cha kwanza kabisa ni kipaji. Kama una kipaji, kionyeshe. Kwa hiyo mtu mwenye kipaji ana advantage ya kufanya branding kipaji chake, kwa sababu vyote tunataka iwe biashara.
Yeah.
Dunia sasa hivi, hakikisha una biashara, chochote unachokifanya kuwa na biashara. Kama sio kipaji chako, anzisha biashara. Bila hivyo yani wewe sio kijana ambaye unatuhusu hapa na haufai hata kupita mwaka 2025.
Kwa hiyo kama hauna kipaji basi anzisha biashara.
Anzisha biashara.
Na hatusemi biashara gani, ni biashara yote ambayo ni halali.
Hatusemi biashara gani, yoyote ambayo ni halali.
Usije ukakiuka misingi ya kidini pamoja na sheria za nchi.
Yeah. Na sheria za nchi kabisa.
Kwa sababu utakuwa umejiingiza katika mtego ambao wala haufai.
Sadakta.
Yeah, kwa maana hiyo tunavyozungumzia branding, umesema hivyo, jibrand brand kwanza biashara yako ama pia jibrandi wewe mwenyewe. Katika njia sasa tuangalie, mimi nataka nijibrandi, nitafanyaje kujibrandi?
Yeah. Kujibrandi ni kama nilivyokuambia, ni jitihada binafsi ambazo mtu inabidi uzianze, lakini lazima uwe na mtaalamu. La sivyo utaishia tu kwenye kupewa ile neno branding branding. Nani amesha kujaribu kuthubutu kuelezea mtu anajibrandi vipi? Sasa kujibrandi ni kitu rahisi sana kwenye dunia sasa hivi, tofauti na zamani. Cha kwanza kabisa kujibrandi, watu wakujue, ni kuingia mtandaoni. Mtandao namba moja ambao unaonesha una support branding na masoko ni Instagram. Kwa hiyo futa vyote, anza Instagram. Na tunasema sisi tunasema kwa mtu ambaye unaishi kama unajibrandi, hatusemi unajibrandi unaanza mwanzo, unafanya rebranding. Umeshajibrandi vibaya pengine bila kujua.
Watu walishakujua yani.
Watu washakujua kwa majina tofauti kweli, tabia yako mbaya ndio inayojulikana mtaani.
Kwa hiyo una brand mbaya mtaani. Tunachofanya sasa hivi una rebrand.
Unajirebrand, unajibrand tena.
Yeah. Unajibrand tena. Kikubwa, nenda kwenye akaunti yako. Futa vyote ambavyo unaona havina faida kwako, vinakutafsiri vibaya. Anza upya. Na njia rahisi ni kwamba kama una kipaji chako, kama una biashara yako, au kama mwenyewe unataka kujibrandi mwenyewe, anza na vitu vifuatavyo. Cha kwanza kabisa, tunasema badili muonekano wako.
Ubadili muonekano wako wewe mwenyewe ulivyo.
Muonekano ulivyo, kwa sababu akili ya binadamu imelenga sana kuangalia, kukutafsiri kwa ulivyo. Kama ulikuwa umekaa kiajabu ajabu tu, pengine unaonekana kijana wa kisasa ambaye kwenye baadhi ya watu kwa sehemu unaonekana mstaarabu, lakini kwa jamii kubwa inakutafsiri vipi? Kama unavaa tofauti, vaa sasa kama mtu.
Eti kama mtu.
Vaa sasa kama mtu kweli ambaye unajua nipo duniani napambania kesho yangu. Kwa hiyo unavaa sasa, unakuwa mstaarabu, unasimama mbele za watu, unakuwa presentable. Kuna mtu anakuwa anaona aibu sana kumuita hata rafiki yake amwalike nyumbani. Kwa sababu huyu akija nyumbani, mama na baba watanitafsiri mimi nafanana na huyu.
Na huyu, yeah.
Hiyo ndio brand yako kwao. Sasa anza kuvaa vizuri, utaona unakaribishwa kwenye milango uliokuwa unazuiliwa mwanzoni. Kwa hiyo process ya kwanza, badili muonekano wako. Ya pili, baada ya kubadili muonekano wako, tuonyeshe muonekano wako huo. Nenda Photoshop. Hii ni practical kabisa. Nenda Photoshop.
Kwa hiyo ina maana kupiga picha Photoshop si vibaya.
Nenda ingia kule. Ingia 3000 tu nadhani. Unapiga picha photoshoot, wanakupiga vizuri sana ukiwa ndani ya mavazi haya mimi nakutajia. Kama umesema labda na kuchanganya kwenye mavazi, sasa hapo nivae mavazi gani? Cha kwanza, shati. Shati ni kitu kikubwa mno. Sio fulana, sio form 6, nasema shati. Rasmi suti. Shati, tai, zote zinaruhusiwa kwa mtoto wa kiume. Kwa mtoto wa kike kuna magauni mazuri sana, yasio na marangi rangi. Nenda kapige picha. Kuna aina za pose, utaingia kwenye akaunti yangu ziko nitafundisha. Kuna aina za pose kabisa ambazo ukikaa hizo zinamwaminisha mtu yeyote, mtu yote maarufu, mwenye jina kubwa, mfanyabiashara mkubwa unayemjua, mtu mwenye brand yake, dokta, mtangazaji, ana pose hizo anazoziweka. Zipo kabisa kwenye kitabu, zipo 6. Ni lazima hizo. Sijui kwa nini, lakini ni hizo, mtu akiziona anapenda, anakuamini.
Kwa hiyo unaaminika kwa the way ulivyokaa.
Kwa ulivyokaa. Tuonyeshe umebadilika. Piga zile picha, nenda weka mtandaoni. Lakini pia nyingine, technique nyingine, ukiwa na mtu maarufu yoyote, piga picha upo na mtu maarufu yule, msalimie, ongea naye, tuone, weka kule.
Nakumbuka kipindi kile tupo kule. Mtu maarufu akija lazima tupige naye picha.
Ilikuwa lazima, alafu hatujui kwa nini tunapiga tunaweka.
Tulikuwa hatujui kwa nini. Yeah, nakumbuka.
Tunasema kumbukumbu zisiishie pale. Sasa wewe imagine umevaa kistaarabu, umepiga picha na rais. Alafu unaweka kwenye peji yako ambayo kesho na kesho kutwa huwezi kujua utaanza biashara ya karanga. Je, nikanunue kwa mtu tu rafu au ninunue kwa huyu ambaye hata rais anamjua? Lazima tuje kwako, umekuwa branded tayari.
Yeah.
Kwa hiyo umeona? Kwa hiyo tunacheza na hapo, unamaliza hapo unakuja kwenye vitu vingine ambapo sasa ukija kuangalia rasmi kwenye matumizi sasa ya mtandao, kuna watu wake wanajua zaidi. Lakini baada ya kupiga picha hizi, hakikisha kuna baadhi ya maneno ambayo unayaandika, ambayo unayatumia ya kukutambulisha. Tumia jina lako.
Utumie jina lako
Hakikisha unatumia jina lako Official.
lile official.
Achana nao Zay Cute sijui nini. Achana nayo majina. Tangu umezaliwa ulikuwa unajibrand. Kama anavyosema mtu analibrand tu, lakini umeshajibrand.
Yeah.
Mtu alivyokuwa anakuita, tabia alizokuwa anakufahamu kwamba unazo, jina lako linabaki pale pale. Bwana yule ni Mdose. Hilo ndo tuliona kwenye mtandao wa kijamii. Usiandike majina mengine, utaanzisha washabiki wapya, utaanzisha marafiki wapya nini?
Wale wa zamani tutakapo hawakufahamu.
Hawakufahamu na wakikusearch sasa hivi hata kupeana dili ni mtandaoni. Huyu yupo, mimi nitaandika jina lako.
Ndio.
Tumia jina lako. Sasa pale ndo unaishi kwenye uhalisia na ustaarabu wa watu ambao wanasema huyu kajibrand. Inakuwa rahisi sasa kama ukiniuliza swala la biashara, sasa huyu mtu inakuwa rahisi sasa kugusa kwenye biashara zozote.
Okay. Yeah. Mtazamaji wa Africa TV, tuko katika kipindi cha vijana wetu na leo tunataka tuzungumze na vijana kuhusiana na kujibrand. Niko na mtaalamu wa branding anaitwa Chande Abdalla ambaye yeye anahusika sana kuzungumza na watu wengi na kuwapa madini jinsi gani wanaweza wakajibrandi na baadaye wakapata umaarufu kupitia wakapata manufaa kupitia wewe mwenyewe. Hicho ambacho unakifanya leo unaona kama hakisogei, lakini kama utakibrandi basi kinaweza kuenda mbali sana. Wengi wanafanya vitu kama wewe unavyofanya, lakini wanafanya kwa kiwango gani hasa ni branding. Kuna watu wanapika chapati.
Mtaani pale kwetu maskani nini tunakulaga chapati, yaani mtaani tukizungumza chapati tunaenda kwake, lakini chapati hizo zinaisha tu pale pale mtaani. Lakini kuna kampuni nyingine inatengeneza chapati ambazo yani kila sehemu chapati chapati, nadhani naelewa. Sasa huyu wa mtaani, huyu mdada yetu wa mtaani anaweza kutumia branding gani chapati zake zikatambaa hata zikavuka hata basi hata mtaa wa tatu, kwa sababu tunaishaga mtaa ule ule mmoja. Huyu hawa wafanya kazi wafanya biashara ndogo ndogo nao branding yao pia inategemea kwenye mitandao ya kijamii kama tulivyosema, ama inakuwa
Ya, kikubwa zaidi kama tu mtu unataka kutoka eneo moja kwenda sehemu nyingine upate wateja ambao hujawahi kukutana nao kihalisia au physically, lazima utumie mtandao wa kijamii, ndio njia.
Yaani kwamba hakuna njia nyingine zaidi ya mtandao wa kijamii.
Hamna njia nyingine. Kama unataka mteja ambaye yupo Iringa, wewe upo Dar es Salaam, kama si mtu wa ndugu yako akakurifaa, hamna njia, ni mtandao wa kijamii peke yake ndio umekuja kwa faida hiyo.
Nazungumza hili kwa sababu gani? Kwa mfano mimi nina genge langu pale Segerea. Genge langu nataka liwe, yani mtu atakiwa mtaa wa nne huko awe anakuja gengeni kwangu kununua, ama let's say mimi ni dereva bodaboda na paki Segerea mwisho pale, nataka abiria wengi wanakuja kwangu mimi, yani haina maana kwamba mimi wa Segerea nitaweza kumbeba eti mtu wa Tabora. Yani nazungumza biashara zile za kimaeneo.
Sawa sawa.
Branding yake tunafanyaje? Lazima tuende katika social media?
No, hapo unaweza ukatumia technique sasa za physical. Zipo. Cha kwanza kabisa naomba nitanue wigo kwa wafanyabiashara wote ambao wanafanya eneo moja ambao unakuta kuna competition labda kuna mama wawili watatu, yeye anataka auze zaidi.
Ama kuna sehemu anauza juisi.
Anataka auze zaidi. Kikubwa cha kwanza kabisa kwenye brand tuna kitu kinaitwa brand color, rangi ya brand.
Black.
Kuna rangi ambazo tunazichagua tunaziweka na biashara zetu zina maana tofauti au hazimvutii mtu kisaikolojia. Kisaikolojia rangi nyekundu kwa mfano na nyeusi ukiweka combination yake tunazikuta kwa waganga kienyeji. Sasa kama wewe unavaa nguo hizo au biashara yako umelemba hivyo ni shida. Kisaikolojia ni shida. Lakini kuna rangi ambazo attractive kama purple. Umeona? Kuna rangi blue. Umeona? Sasa rangi zipo, kama unafanya biashara ambayo anaweka rangi sawa atumie. Lakini ukiacha hivyo sasa kuna ile look niliyokuambia. Je, we mwenyewe ni msafi?
Yani sio kwamba dereva bodaboda basi da koti lako lile mwezi mzima.
Umeona? Mimi nimepanda pikipiki na kutumia pikipiki, lakini kuna baadhi ya pikipiki siendi kukaa kwao kwa sababu koti hajalifua. Ni mchafu, sio mstaarabu wa lugha, haonekani vizuri.
Pikipiki alioshwe.
Pikipiki haioshwi. Kuna mtu msafi unasema yule ni msafi, lakini hizi ni za nje. Je, ndani unaaminika, mwaminifu, unatuonyesha uaminifu, unaacha change, anasema anakuletea na anakuletea nyumbani. Unaacha mzigo umesahau kwenye bajaji, anauweka, anazunguka nao mpaka apate mtu ambaye nini alipoteza. Ile inafanya brand yako inakuwa kubwa. Hatujui, lakini kwa watu ambao wame experience hivi vitu, mtu akikurudishia kitu ambayo ulimtegemea kwamba hata kurudishia, umeona uaminifu uliotengeneza.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo huyu mtu chapati zake kama anapika chapati ziwe nzuri, awe msafi, lakini pia kuna baadhi ya matukio ambayo mtu anabidi ashiriki. Kwa mfano kijamii tunapojibrand, kama unashiriki misiba, unashiriki kujitolea hata usafi wa mtaani, alafu atakujua wewe ni mama chapati. Jigundue tu kwamba wewe sio mtu wa kawaida na chapati zako sio za kawaida. Yaani chochote unachofanya kinakuja kwenye biashara yako, kinakuja kwenye wewe. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo wenyewe wanaita charity, jitolee basi, toa kwa watu yatima, fanya nini na nini, onekana kwenye mtaani. Lakini kuna vingine, wengine wanaweka matangazo makubwa, billboard ya wafanyabiashara kubwa, we mdogo.
Billboard, yeah.
Kuna mtu anajibrandi kwenye bodaboda yake, yeye anaweka lile tangazo la kuongea ile redio yake pale, Bluetooth sijui inafanya, wamechomeka tangazo lake kwamba bodaboda yake sehemu fulani buku, sehemu fulani jelo, sehemu fulani 2000. Hamna haja ya kuuliza, katangaza biashara yake kwa advertisement. Umeona? Kuna wengine wana vitu za extra. Mtu bodaboda yake kaweka mataa yale, umeona?
Ikiwa kule unaiona ile pikipiki inakuja.
Kwenye chapati sasa tuwekewekee na nazi.
Yeah.
Shehe wangu naona anajua. Jiongeze.
Sasa napenda sana nazi.
Jiongeze.
Yeah.
Alafu pia watu wasikuone unafanya biashara tu, usionekane business oriented kwamba nakaa hapa chapati 500 tu. Hapana, kuna vitu ambavyo vinabidi vifanyike nje ya ile chapati 500. Mtu unaweza ukasema chapati hii ni 1000 ila leo bei ya punguzo ni 500. Ona hii lugha ilivyokuwa rahisi.
Yeah.
Na wewe wa 500 wanaweza siende wakasema huyu wa 1000 akashusha 500 discount naikosaje? Ndio techniques kama hizo. Kwa hizi ni za mtu mmoja mmoja. Vizuri, mifano hai na mikubwa ipo kwenye business brand sasa, ambayo kuna tekniki zake na imani tukipata nafasi
Tutakuja kuzungumza. Nadhani leo ni mwanzo tu katika kuzungumzia branding, lakini lengo letu kama tunavyozungumza kipindi cha vijana ni kumotivate vijana, rika la vijana, kuwasogeza mbele kiuchumi na kuwapa elimu kadha wa kadha, tekniki hizi ambazo tunataka tu, lengo letu sisi kuona kila kijana, kwa sababu tunajua kijana ni taifa la kesho.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo tukimsukuma katika kwenda kwenye maendeleo, tunaamini kwamba kesho hiyo ambayo kijana atakapokuwa ndio taifa sasa, taifa litakuwa limepiga hatua kubwa sana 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 sana.
Kabisa.
Na vijana ndio rika la kuchakarika. Unajua ukishafikisha umri wa uzee tena huna shughuli tena, imeisha.
Imeisha.
Sisi vijana hapa ndio tunatakiwa tuchakarike. Unajua umri huu sio wa kulala, yani kuna kazi unatakiwa uzifanye wewe mwenyewe upambane, baadaye sasa uje kula matunda yake.
Kweli.
Tunazungumzia kuhusiana na branding, Chande.
Ndio.
Tumezungumza faida za branding, ni hizo njia za branding, vitu gani natakiwa mimi nifanye kama branding. Mimi ni mtangazaji muda mrefu, takriban naweza nikatimiza mwaka wa 10 mwaka huu katika masuala ya journalism, uandishi kwa ujumla.
Kabisa.
Ukiachilia mbali na ile miaka ambayo nilikuwa nasoma, yani moja kwa moja kuingia katika fani ya uandishi naweza nikatimiza miaka 10. Na nimepitia media mbalimbali.
Kabisa.
Tumekutana kule, ile ndio media yangu ya kwanza baada ya kutoka chuo.
Sawa sawa.
Kabla sijamaliza chuo ndo nilianza kule. Nakumbuka katika mahafali tulikutana, picha nitakuonesha.
Ulinitembelea.
Ile picha nitakuja kukuonesha. Kwa hiyo sasa mimi nina miaka 10 katika mambo ya brand, katika mambo ya journalism.
Ndio.
Lakini nadhani sijatembea kama waandishi wengine. Yaani jina langu halijasogea. Unanipa tekniki gani mimi niweze kuzifanya niwe najulikana na watu kadha wa kadha?
Kwanza kabisa kiongozi wangu Mdose, usipuuzie nguvu ya mitandao ya kijamii.
Yeah.
Na mtandao ambao nautaja kwa ukubwa tena naurudia, ni Instagram.
Instagram.
Lakini pia na pacha wake Facebook.
Yeah.
Lakini pia na WhatsApp. Kuna masharti na vitu vya kufanya ambavyo vinaweza vikambrandi mtu ndani ya siku 90, na ushahidi upo kupitia hii mitandao. Na ushahidi kwamba kuna baadhi ya watu hawakuwa na media yoyote ya kupitia popote, walijulikana kupitia Instagram. Huo ushahidi upo. Lakini wanafanya vitu gani? Wanafanya vitu vya kipuuzi tu. Lakini kama una business serious, watu wenye akili kama nyinyi, mara nyingi kuna vitu hivi mnavyoona, mnasema wapo akina nani kule. Mimi siwezi nikatumia vitu kama hivyo. Nafanya kazi zangu ili mradi siku inaenda. Lakini tujishushe kwenye matumizi ya mtandao, tusitumie akili sana, alafu tuonyeshe akili yetu mule tukishaingia.
Kwa hiyo tutumie mitandao katika vitu vizuri.
Teka.
Yaani tusidharau kwa sababu ya mambo ya kipuuzi.
Katika akili. Kwa sababu ya mambo ya kipuuzi yaliyokuwa.
Zile akili zetu tuzitie kule.
Weka kule. Kuna techniques nzuri sana. Kikubwa kama nilivyosema, tuonyeshe unachokifanya. Mimi na uhakika Bwana Mdose, umekutana na watu wenye nafasi ya kutengeneza maamuzi ya nchi. Lakini ulipuuza kupiga picha. Kama umepiga, umepuuza kuziweka. Umepuuza kutuonyesha kazi zako. Na branding yenyewe ilivyo ina piramidi hivi. Ascension pyramid, tunaita piramidi mpando. Utajigundua mwenyewe hapa katikati upo kwenye kundi ambalo ni kama wale, hautofautishiki. Upo kama wale mwandishi, okay, obvious ni waandishi tu. Lakini ukitia effort kidogo ndani ya siku 90 ni nyingi, lakini siku 30 tu za mwanzo utajigundua umeenda kwenye level fulani, unafananishwa na akina nani. Sasa level hii kidogo utakuwa umeacha kundi kubwa hapa chini la ambao hamtofautishiki, mpo ni waandishi tu, lakini hapa kama nani? Ukiona hapo anza furahi, lakini kazia zaidi. Utafika hapa juu utakuwa ni peke yako. Ni wewe unayefanya hivi, ni wewe. Watu wataanza kuona ule utofauti wako kuliko ufanano wako. Umeona?
Yes.
Ndani ya siku 90, mimi binafsi kabla sijaanza kufanya haya mambo, wewe unajua tumefanya kwenye tasnia za watu. Baadaye nikafikiria nikasema hapana, najua branding ni nini. Hebu ngoja nianze. Nimeingia chimbo na nikasema siku 90 nazitumia vizuri. Nikaanza upya, nikaformat mtandao wangu wa Instagram, nilikuwa na picha nikafuta, nikaanza upya. Nikaanza kufanya kazi kwenye kujitengeneza muonekano. Nikapiga picha nzuri. Nilikuwa nafanya vitu hivi kama najaribu. Lakini baadaye wiki ya kwanza watu ndugu zangu wakaanza kushtuka, walianza kushtuka ndugu zangu. Kaka vipi? Wengine vijana wenzangu marafiki wananiambia vipi umetoboa nini? Umeona?
Yeah.
Tunafika level ambayo familia zetu zinatuheshimu.
Umeanza kujibrand. Imefika level marafiki wanaanza kuheshimu. Imefika level marafiki wa marafiki wanaotujua wanaanza sasa kuheshimu. Alafu sio heshima tu, inakuja na michongo.
Channel.
Channel.
Yes, mtazamaji wa Africa TV, kama nilivyokuambia tuko katika kipindi cha vijana wetu na leo tunazungumzia branding. Tumezungumza hayo kwa uchache, lakini inaambiwa tupate mapumziko mafupi, alafu tutakaporejea basi tutafungua nafasi za kupiga simu. Mtazamaji, kama una maoni ama una maswali unaweza ukapiga simu na ukashiriki nasi moja kwa moja. Nambari zetu za simu tutaziweka hapo. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, niko na mgeni wangu Chande Abdallah tukizungumza kuhusiana na neno branding. Vipi unaweza kujibrand, unaweza ukapata manufaa kupitia kazi ambayo unaifanya. Usiondoke hapo ulipo, endelea kutazama Africa TV, tutarejea baada ya muda mfupi.
Pate ufarijike, usihuzunike, chuoni nkupeleke, skuli nako ufike.
Marhaban, marhaban, marhaba. Baada ya kukamilisha musabaka wa Ramadhan pamoja na musabaka wa Hajj, sasa Africa TV tumerudi tena. Ungana nasi kila siku ya Jumamosi saa 4 kamili usiku katika kipindi cha musabaka. Hajj, Quran, Sira na Fiqh. Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani?
Qurani.
La kufanya ni rahisi. Ifikapo Jumamosi saa 4 kamili, piga simu kisha jibu maswali mawili.
Juma kutoka Burundi.
Ismail Juma kutoka Burundi.
Maswali ni rahisi kama kuchana karatasi. Kisha ukiyajibu unapata nafasi ya kuingia kwenye draw, na mwishoni mshindi atajinyakulia 50,000 taslim za Kitanzania. Tumerudi tena kwa kishindo.
Pate ufarijike, usihuzunike, chuoni nkupeleke, skuli nako ufike.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, tumerejea katika nguo ya pili ya kipindi hiki cha vijana wetu. Kama kawaida tunazungumza leo branding. Neno branding limekuwa maarufu sana kwako, umelisikia branding, brand ya mtu fulani, branding imeshuka ama atengeneza branding. Hiyo branding ni kitu gani tunazungumza leo hapa? Awali tumeshazungumza nini maana yake na tumezungumza technique ama mbinu za kuweza kujibrandi. Chochote kile ambacho nakifanya hapo mtazamaji, unaweza ukakibrandi na kikaenda mbali sana ukapata manufaa makubwa zaidi ya hicho ambacho unakifanya. Najua kuna wadada wengi sana ni wataalamu wa kupika keki, wataalamu wa kuchora hina, wa kusuka pia, lakini wanaishia tu kusuka nyumba mbili tatu. Huenda ungefanya hivyo, wewe unaishi Magomeni, lakini ungeweza kupata hata wateja wa Mbagala kwa sababu wangejua wewe unasuka vizuri sana. Mtaalamu wangu hapa amesema mtandao wa Instagram umekuwa ni mtandao nambari moja ambao unaweza ukakupush na ukaenda mbali sana. Suka watu na ujiposti kwamba wewe unaweza kusuka mitindo ya aina gani. Chora watu hina, lakini pia waambie watu katika mitandao kwamba unachora hina. Hata kama unauza ubuyu unaweza ukawaambia. Ukifika pale Zanzibar kuna jina moja, si ubuyu wa Abu Isa, si ubuyu gani? Kuna ubuyu mmoja maarufu, sidhani kama ni jina hilo, lakini ukiusikia ule ubuyu
Una vipilipili.
Babu Isa, si yani nilienda Zanzibar, mtu akamwambia ubuyu wa kasema Babu Isa yuko wapi? Nikataka mpaka niende nikamuone. Sasa hiyo ndio katika yale ambayo tunasema branding. Watu wanakusema wewe haupo katika hilo eneo lakini watu wanakusema.
kabisa,
Kwa hiyo mtazamaji, tunachozungumza hapa, tengeneza branding ili watu wakuzungumze, na hiyo brand ambayo unataka kuitengeneza iwe branding nzuri ambayo hata mtu akiisikia itaweza kumvutia. Chande, tulizungumza maana brand pamoja na technique za branding. Sasa tuangalie faida ya branding ni ipi? Yaani tunamwambia mtu ajibrandi ili iweje?
Yeah. Faida ya jumla kabisa kwenye kujibrandi, ya kwanza kabisa ni kujulikana.
Kujulikana.
Kama unafanya kitu ukifanya kimya kimya, kuna vitu ushahidi upo, watu wamefanya kimya kimya na wameishia kimya kimya. Kuna watu wamefanya lakini kwa bahati mbaya wenyewe hawakutegemea, vimeenda vimekuwa vikubwa. Hawa wamejikuta kwenye upepo lakini hawatadumu hapo. Kuna watu wametokea kina Konki Liquid, kina nani nani, ni upepo, trend imetokea, brand ikawa kubwa kuliko wao, kazi ikajulikana kuliko wao, au wao wakajulikana kuliko kazi, alafu hawakudumu hapo, wamepotea. Lakini sisi ambao tunajiandaa, cha kwanza ukijulikana haififii.
Ukishapata jina lako, kama umejibrandi wewe, utauza chochote, utageuka duka. Na kama mwenyewe hautasanuka kufanya biashara, kuna watu watakuvalisha nguo zao, watakwambia tutangazie hii. Tunini. Hiyo ndio faida ya kwanza kubwa ya branding. Ndio maana nasema jibrandi mwenyewe basi kama una biashara. Jiweke vizuri. Sasa hiyo kujulikana, lakini nyingine ni kuongeza mauzo kwa mfanyabiashara moja kwa moja inaongeza mauzo. Ni jitihada ndefu ya siku 90 safari, lakini Miezi mitatu bila kuacha.
Miezi mitatu kwa maana hiyo.
Lakini ukitoka pale, manake cha kwanza unapata wateja watakao kuamini. Ni hivi, watu wengi ambao tunafungua hata maduka, unakuta anapata mteja ananunua kwa bahati mbaya, kesho arudi.
Yeah, kweli.
Ila brandi, yule mteja anakuwa na uaminifu na wewe, atakuja kwako, ataleta rafiki zake, ataleta ndugu zake. Mimi kuna daktari mmoja alikuwa anamtibia mama yangu. Mama akatupeleka pale, tukakuwa na wale mpaka inafikia hatua kote tunaenda, lakini tutaenda kwenye hospitali ile. Maana yake tunakaribishwa vizuri.
Yaani ukiumwa unajua kabisa naenda kwa mtu fulani.
Naenda kwa mtu fulani. Kwa hiyo faida ya branding ni hiyo, kuongeza masoko moja kwa moja. Vitu vingine vinapokuja baada ya hapo vinakuja kwenye faida tu. Ni faida tu. Utatambuliwa mpaka na viongozi wakubwa watakuamini. Nani ambaye anapika chakula sasa hivi zaidi ya dada yetu Shilole? Sio kwamba yeye ndo anapika zaidi, lakini angalia brand yake, watu ambao kawavuta pale. Kwa hiyo tunasema mama mpishi leo ambao upo huko, muangalie anachofanya yeye Instagram. Angalia anachofanya yeye hata hizi vitu vya kawaida kawaida kwenye mazuri yake. Simama naye, nenda pita pale. Kwa hiyo kikubwa ni mauzo na kufahamika.
Hiyo ndio faida kubwa. Ni hiyo tu basi ama kuna nyingine?
Zipo mbili, nimekutajia mbili.
Mauzo Pamoja na kufahamika.
na kufahamika.
Wanasema umaarufu lao lazima uweze, yani ukishakuwa maarufu pia uweze ku maintain katika ule umaarufu.
Vizuri.
Haya, mtazamaji wa Africa TV, tunafungua line zetu za simu kama una maoni ama ushauri wowote kuhusiana na hii branding, hususan wale ambao wanafanya biashara ama yule ambaye ana kipaji, jinsi gani anaweza akajibrandi. Tuko hapa na mtaalamu anaweza pia kukupa ushauri wa jinsi gani unaweza ukafanya. Na tunavyozungumza biashara, kama tulivyosema, si biashara uwe na duka kubwa, chochote kile ambacho unakifanya. Na tulizungumza awali, kama huna kipaji basi kuwa na biashara. Yaani lazima hapa tutakuwa Yani yeyote ambaye tunazungumza naye hili jambo linamhusu.
Lazima. Linamhusu.
Kama hana biashara basi atakuwa na kipaji. Kama huna kipaji basi kuwa na biashara. Na biashara hatuzungumzii uwe na capital kubwa. Biashara yoyote ambayo unaifanya. Hivi kusuka ni kipaji eh?
Kusuka ni kipaji. Ni kipaji kwa kweli.
Basi, Yeah. Kama unauza maandazi pia unaweza pia ukatumia hii branding, hii darasa la leo kuweza kupata manufaa makubwa. Na tumesema faida za branding ni kupata faida, yani mauzo na pia kujulikana, lazima utajulikana.
mauzo,
Yeah. Sasa tunataka tuangalie aina za branding. Huyu tunamwambia faida, tushamwambia maana ya branding, tushamwambia njia za kujibrandi, tumwambia faida zake. Aina zipi sasa anaweza akatumia ili mradi aweze kujibrand?
Yeah, branding aina kubwa, tuseme kuna magrupu makubwa. Branding ya mtu, personal branding, lakini kuna branding ya kampuni. Lakini kwa Kiingereza ambacho kina utajiri wa lugha wanaita aina, wanaita archetype, lakini kwa Kiswahili hatuna archetype.
Types.
Ni type kubwa sasa sijui zipoje. Lakini hizi ndio wanatumia watu wengi. Kama unatazama watu wako ambao unawafuatilia maarufu, pengine unawaheshimu, utagundua kuna vitu wanavifanya. Hizo ndio makundi makubwa ya branding. Kundi la kwanza kwa mfano linaitwa the ruler. Ruler ni mtawala. Kuna mtu brand yake anavyoitengeneza ni makusudi, watu wanafahamu vitu, sisi ndio hatuvijui. Anataka kuonekana ni mwenye mamlaka sehemu. Pengine ukiwa shuleni unakumbuka kuna watu wanachaguliwa tu, bwana wewe ndio uwe monitor. Sisi hatutaki, ni wewe.
Tusawi wewe lazima.
Mtu anayejiona ana hivyo akitembelea hiyo, yeye ni ruler. Sasa anapotokea huku maana yake atapiga picha kama kiongozi amesimama anaongea, kashika mic anafanya hiki, nikiwa na viongozi wanakuwaga na vyeo vyeo hapa, anapenda kujiposti na cheo, wanapenda kugombea, anaonyesha hata kama kashindwa atasimama hivyo. Hawa ni the ruler. Na brand ya the ruler ndio inamfanya kiongozi yoyote awe pale kwenye madaraka. Wanaisimamia. Kiongozi wote wanamjua, anataka kusimamia na the ruler ili aaminike kama mtawala. Hii ni archetype ya kwanza. Lakini kuna archetype ambazo tunazitumia wafanyabiashara. Zipo nyingi, lakini hizi nakutajia tatu ambazo watu wengi tunazitumia. Kuna brand inaitwa The Lover.
The lover, mtu mwenye mahaba, tunaonyesha mtu ambaye anataka kupendwa kwa namna kubwa, kwa tafsiri kubwa, sio hiyo tafsiri kubwa
Sio love ile ya mahaba ile.
Kwa tafsiri kubwa. Kwa hiyo hata bidhaa zake, kwa mfano mtu anauza pipi za watoto, hata anavyokupokea unamwona mtoto njoo sijui nini, ile ni the lover, anaonyesha nina mapenzi ya wazi,
Anajali.
Kujali kidogo inaingia kwenye type nyingine. Lakini hii sasa kuna baadhi wanaitumia vibaya, hasa wasanii wetu. Ukiangalia video zao utagundua ni kama chafu sana, maana yake utamkuta mtoto wa kike pale kama anavyo behave kwenye video, unaona kama anavuta, ana mvuto wa kimahaba, yani anajivuta, anaonyesha anakushawishi. Kwa hiyo hii the lover ndio inatumika sana na wasanii kwa mtindo huo mbaya. Kama mtoto wa kiume unaona anavua mashati, amenyanyua vyuma. Sasa ile ina ubaya wake. Ubaya wake huwe na hivyo na maskendo ya hivyo tu. Leo umeachana na nani, kesho una mwingine, kesho una huyu, kesho una, ili uendelee kuwa na. Ukioa, ukiolewa inaisha. Kwa sababu umewavuta watu ambao wanatamani kuwa na wewe. Kwa namna nyingine. Lakini kuna brand inaitwa caregiver, ndio ile ya kujali.
Ya kujali, yeah.
Hii inatumika sana kwa watu ambao wana huduma za afya, matabibu, watu wa dini. Umeona, lazima mtuonyeshe mnatujali kwa vyovyote. Kwa hiyo kama unauza vitu hasa vya aina hii.
Chande, kwanza kuna mtazamaji kwenye line tuzungumze naye kabla hatujamalizia hapo. Hello, asalamu alaykum. Naona amepotea katika line. Mtazamaji usichoke, piga simu. Kuna muda kidogo network inakuwa inazidiwa, labda watu wawili watatu wanapiga simu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wakati mwingine katika kama hivyo. Kama utaona shida katika njia ya kawaida, unaweza pia ukapiga kwa WhatsApp, nambari ndio hizo hizo, na tutazungumza na wewe moja kwa moja. Yes, tunazungumza aina za branding.
Yeah. Kwa hiyo caregiver itumike sana na watu ambao wanafanya biashara za afya pamoja. Kuna watu ambao wameanzisha zile huduma za kutoa labda dawa fulani mitishamba na nani. Kuna dawa za Tiba mbadala.
Tiba mbadala.
Sio wa kupuuza. Hakikisheni mnaonyesha kujali watu. Na watu wa hivi utakuta wanaenda kutoa misaada na watoto yatima, wengine wanaonyesha kumsikiliza mgonjwa. Yote inahitaji mtu wa hivi. Jibrandi katika misingi ya kujali watu. Wewe ni caregiver. Na watu wa aina hiyo wapo kwenye jamii, hawajijui kama inabidi wajibrandi hivi kirahisi tu waendelee. Na biashara zao watu wa hivi wafanye hizi. Kama wewe unajiona ni kiongozi, kiongozi enda the ruler. Kama unajiona ni kwa kwenye caregiver.
Kwa hiyo unaweza ukaenda mkenge kwenye branding na usipate mafanikio. Yaani kwamba ukafanya branding ambayo si ya kwako.
Si ya kwako. Mimi nimeona kuna watu wanakuja wanaomba ushauri, yeye biashara yake haionyeshi chochote kuhusu hiyo brand anayotaka kufanya. Na kweli wamekosea. Mimi nawaambia moja kwa moja, hata rangi ya caregiver ni hii, kuwa mtu wa hivi kwenye kujali watu. Lakini lava nyekundu na hizi rangi nyeupe, njano, kaa nazo hizi. Kwa sababu bidhaa zako zinafanya. Kuna watu wanauza bidhaa kweli zinahitaji kadi za Valentine, mtu anauza kadi za Valentine. Wewe ni the lover, ukaa huko kwenye kundi hilo. Umeona? Lakini pia nimalizie hii ya mwisho kidogo kwa sababu hii ni ya utata, inaitwa the rebel. The rebel ni kama mpinzani. Ni mtu kabisa anaweza akauza hapa kwa kuwa mpinzani. Na kuna baadhi ya watu, kuna wasanii ambao wana bifu, wanagombana. Lakini utagundua kwenye bifu lake lile, msanii mpya anamchallenge msanii wa zamani, anaanzisha bifu, yeye ndo anasimama. Utamkuta anasimama au anakuwa sawa. Na hii brand yake ya The Rebel anaisimamia kwa kutupa vidongo na makejeli. Kwa hiyo hata wewe kama unaanzisha biashara yako ya chapati, umemkuta mkongwe pale, mchallenge kwamba chapati zake sio tu challenge yani kwa ubaya, nimuonyeshe chapati zake mbaya kwa kupika zangu vizuri. Wengine wanatupiana vijembe hivyo, lakini tusifikie huko. Kwa hiyo mtu kabisa anaambia hapo kwako kuna competition, kuna mtu mkongwe, basi wewe kuwa hivi. Coca-Cola na Pepsi wasingefika kama kusingekuwa na brand hii. Wamesimamishana pale. Coca alikuwa mkongwe lakini Pepsi aliingia, mbona akasimama? Kwa hiyo lazima uchallenge huyu mkubwa kwa kuonyesha mimi nasimama. Kwa hiyo brand hii ni ya muhimu sana, naomba ifanye kama kuna competition kubwa eneo lako.
Chande, unajua mimi nakaa sana na vijana na ulivyozungumza umezungumza vitu vizuri ambavyo vinaeleweka. Nataka sasa tuje katika maisha yetu ya halisia. Umetoa mifano mizuri hapo, imeeleweka. Mimi nakaa na washikaji ambao ni dereva bodaboda. Bodaboda anatakiwa jibrandi vipi?
Bodaboda cha kwanza kabisa, hakikisha chombo chako kizuri. Cha kwanza.
Cha pili, hakikisha una lugha nzuri mbele za wateja wako.
Mm.
Kingine, hakikisha unakuwa mwaminifu.
Mm.
Mwaminifu maana yake kama unamtajia mtu kiasi cha safari nauli ni hii, basi iwe hivyo. Kama mtu atapoteza kitu au atakuwa katika mazingira ya aibu, msaidie.
Mm.
Njoo hivyo. Alafu kingine, jiunge kwenye vikundi vya usalama vya bodaboda, kuna vikundi vyao wale.
Mm.
Hii yote inakufanya wewe uonekane, cha kwanza, na bodaboda wenzako, kwa sababu brandi ubaya wake ina backfire, yani inarudi, inakurudia. Usije ukatuigizia nje upo hivi, kumbe ndani haupo hivi. Watu wa kwanza kukusema ni wale wa ndani. Kuna mtu mwanasiasa mmoja nimewahi kufanya naye kazi, kwa nje anaonyesha anajali sana, lakini ndani hata familia yake ina mdespise. Na mbaya zaidi sasa anapoposti kuonesha anajali kama caregiver, anatoa misaada kuna mtu anaandika pale, roho yako haipo hivyo, familia yako unaitesa.
Mm.
Mtu huyu akifuatwa na watu inbox anasema mimi namjua vizuri, mimi naishi naye.
Mm.
Je, nani atakusijiwe moja tu linakuharibia.
Mm.
Kwa hiyo hakikisha kundi lako la bodaboda linakufahamu kwa uzuri wako huu kwamba wewe ni official bodaboda. Pili, ya mwisho kama sikosei, ya tano kama ya nne, ipende kazi yako. Hiyo ya bodaboda. Hamna biashara mbaya.
Mm.
Ukifanya hivi umejibrand. Ukiwa na bodaboda yako ukaonyesha una mapenzi na bodaboda yako, utaenjoy bodaboda na watu watajua wewe ni mtu sahihi kwenye hiyo kazi. Kuna mtu anaendesha kama kalazimishwa, mteja anakuja, unaenda anaangalia bodaboda au amelala au anasikiliza muziki kama wapi Mbagala sikupeleki au 5,000 mimi bila hivyo siendi, anakususa, akubembelezi, afanye nini?
Mm. Mm. Eh.
Ni mbaya.
Mm. Mm.
Ukipenda kazi yako, kuna lugha unajua unatumia, unashawishi biashara, una force hata mauzo yako. Kwa hiyo yote hayo yanakubrand.
Mm.
Kwa biashara bodaboda fanya hivyo.
Mm. Umezungumza kitu hapo katika mitandao ya kijamii. Kuna kitu kikubwa sana ama na kibaya. Yaani kuna ule ulingo wa comment. Na watu wengi sana wanapendaga katika mambo ya comment. Mimi naweza kajiposti vizuri, tumie mstaarabu, lakini akatokea mtu mmoja tu akaliachia li comment pale la kuvuruga kabisa, hata ile picha yangu ikawa haina maana. Hii huyu mtu ambaye anajibrand, hizi comment anatakiwa aishi nazo vipi? Azijali ama azipuuzie?
Cha kwanza kabisa tunafahamu kabisa kijamii kuna watu ambao wana mtazamo mbaya na sisi always.
Mm.
Hata ufanyeje na hao wapo, inabidi tujifunze kuishi nao.
Yeah.
Sasa kwenye peji ambayo unajibrand, inapotokea challenge kama hiyo unafanyaje? Swali zuri. Kikubwa Instagram yenyewe imeruhusu au peji zetu za social network zimeruhusu aidha kuhide, kudelete.
Mm.
Lakini wakati huo kwa watu ambao wanafanya social media management, kwa mfano wanakubrand, kuna mtu wa mitandao anakusimamia kushauri nini cha kupost na kutopost.
Yeah.
Yeye ana note, tumepata comment mbaya sehemu fulani, lazima aiweke kwenye kitabu. Hii comment mbaya inatupa kwenye evaluation.
Mm.
Wenyewe wanafanya kitu kinaitwa evaluation. Wana evaluate katika kujibrand kwetu katika siku wiki ya kwanza kuna mtu alitusema hivi. Tunakaa na ile swala, je, ni chuki binafsi au kweli unayo? Kwa sababu swala la branding unatuachia sisi, so wewe ukibrand wewe maana yake utajisema huyu utampuuza.
Mm.
Saa nyingine hawa watu wanakuambia maneno kweli, upo hivyo. Sisi tunakushauri bwana, na sisi tulivyokaa na wewe kuna vitu hivi unapobadilika.
Mm.
Hii tumeihide, tumeificha, hatuiachi, tunaificha kwanza, lakini tunaiweka kwenye ripoti.
Mm.
Baba, hii unayo, badilika hapa, tuna mapungufu mengi.
Mm.
Kwa hiyo hiyo inatusaidia hapa.
Kwa ni vitu vya kuzingatia kabisa. Mtazamaji, kama alivyosema, tunatoa fursa kwako kama kuna maoni, ushauri, jambo lolote, unaweza ukapiga simu katika nambari za simu ambazo unaziona hapo kwenye runinga yako, na si moja kwa moja tutazungumza nawe kama una maoni ama maswali ya kumuuliza mtaalamu wetu hapa, mtaalamu wa masuala ya branding anaitwa Chande Abdalla ambaye tunazungumza leo hapa. Na kama tulivyosema hapo awali, narudia tena, yoyote ambaye atazama kipindi hiki, jambo la branding linamhusu. Kama hauna kipaji, basi anzisha biashara. Na utaanzisha biashara vipi bila kujibrand? Unaweza tu ukafanya biashara yako muda mfupi ikafa. Chande, katika hili ambalo nimezungumza hapa kwamba kuanzisha biashara na kufa, ina maana kwamba baadaye bila branding biashara zitakopo hazisogei.
Ya, ni kabisa. Na hiyo kitu nimekiongea na naomba nikiongee tena officially hapa kwako.
Mm.
Kuna muda tunaona kabisa biashara inapoenda sio pazuri.
Mm.
Wengi wanaanzisha biashara.
Yeah.
Ajira, soko la ajira za serikali au rasmi zimekufa.
Mm.
Tunapoenda ni biashara tu. Hata watu watafanya biashara ya wao wanavyoonekana. Kwa mtindo huo Kundi kubwa la wanachuo linakutana na kundi kubwa la vijana wasio na ajira wa mtaani, ambao wote kimbilio lao ni biashara. Kutakuwa kuna mchuano mkubwa sana wa biashara. Biashara yoyote itaonekana, itapatikana popote mpaka ndani. Maanake kuna watu wana deliver mpaka ndani, tutapata mpaka shati. Je, kwa nini nitoke kwangu ambapo naweza nikapata vyote hivi nije kununua kwako? Hii inaonivuta kwako ni brand yako tu. Kuna mtu yupo radhi kutumia pesa nyingi anunue iPhone akaacha hizo, naomba nisitaje kwa ubaya, hizo nyingine, kwa sababu cha kwanza hizi hazimpi ile hali ya kusema haziharibiki kesho au hazitanifanya mimi nionekane expensive. Unajua mpaka hiyo brand iPhone wanatumia brand kwamba nikishika, mtu akishika hii ajisikie expensive. Mtu anaenda ananunua hiyo. Hiyo ndo nguvu ya branding. Uione? Anaacha hela zote hizo anaenda kununua kitu fulani. Tunaacha maduka tu tunaenda kununua kwa mama nani. Kuna kitu anakifanya, ndio brand yake. Sasa kwa utabiri wangu 2025, tunapoingia 2025, hakuna biashara ambayo itasimama ndani ya miezi 5 pasipokuwa na brand. Huna jina, umepotea. Wote wafanya biashara wanajua technique za marketing. Tunajua tu mtu anaweza akafungua biashara yake, akaajiri vijana, zungusha biashara mtaani, fanya hivi, matangazo anaweka vipeperushi, anasambaza mpaka kwenye magari, anasimama kwenye magari anauza dawa. Hizo zote ni effort za marketing. Lakini wanasahau kitu kinaitwa branding. Je, biashara yako kama yako zitakapokuwa 5 pamoja na zitakapomfikia mtu nyumbani, yako itasimama?
Kwa hiyo branding na marketing ni vitu viwili tofauti.
Vitu viwili tofauti. Vitu viwili tofauti. Marketing ni direct. Mtu anataka direct sale, anataka mauzo. Peni yangu hii na peni 5 kauzeni, atakayeuza 5 anaenda nyumbani na anapata bonus. Atakayeuza 2, branding haipo hivyo. Branding ni effort ya kabla, ipo huku nyuma. Mpaka mnatengeneza peni unasema tukauze kwa shilingi hiyo. Imekuja branding. Kuna kitu kinaitwa positioning, brand positioning. Umejiposition wewe ni wa bei gani? Wewe ni cheap, moderate, expensive. Kama biashara yangu nime brand expensive. Kwa mfano watu wanazungumza biki ipo tu. Ipo tu, ipo hapo moderate.
Miaka yote.
Miaka yote. Na wanasema tangu mwaka 80 na kitu hawajabadilisha chochote kwenye biki, ipo vile vile kama ilivyokuwa. Hamna maboresho yoyote yale. Ya muonekano wa nje mpaka wa ndani. Wanauza moderate, wamejibrand hapo, tupo hapo tu. Hatutafanya mabadiliko yoyote. Kwa hiyo ukijiweka position hiyo, maana yake wewe biashara yako itaanza kugrupiwa na watu na itafika mbali kwa mauzo ikiwa tu 2025 utajiandaa. Na ndio maana nasema hivi, kuna wasanii wengi. Si umeona hata muziki wetu wa Bongo Flava. Sasa hivi wasanii wanaibuka. Zamani nyimbo ikitoka inapokelewa tu kwa sababu hakuna nyimbo. Wasanii wakahit. Leo wale wa zamani wanahit kwenye competition hii ya sasa hivi. No, lazima uwe na kipaji kweli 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 kweli. Ndio utoboe.
Mimi nikushukuru sana Chande Abdalla katika haya ambayo umeyazungumza. Labda nikupe, tunakaribia kumaliza. Nikupe labda sekunde 30 za kumwambia kijana kuhusiana na kujibrand.
Naam, kijana popote ulipo, uwe mwanafunzi, uwe umejiajiri sekta yoyote binafsi, hakikisha unapambana. Unapambana kujiweka safi kimuonekano. Anza na hilo, utaniambia mabadiliko yake ni makubwa sana. Hakikisha unakuwa mwaminifu. Ishi kutokana na tamaduni zilizopo. Usiingilie mipaka, usitumie lugha mbaya. Hiyo ndio branding.
Chande, dakika zetu zimetumalizika. Shukrani sana katika ile ambayo umetuambia. Lakini leo nadhani ndio siku ya kwanza kuja na utakuwa unakuja mara kwa mara kwa ajili ya kuzungumza na vijana. Umezungumza kitu kikubwa. Mtazamaji bila shaka amepata faida kubwa sana katika hiki ambacho tumekizungumza. Dakika 60 zimekuwa kama dakika 30 kwa sababu tu ya ile ladha ambacho tulikuwa tunakizungumza. Lakini nikupe bishara njema kwamba kama una lolote la kutaka kuwasiliana na Chande Abdalla, unaweza mkawasiliana katika nambari yetu ya simu na sisi moja kwa moja tukaweza tukakuconnect naye, kwa sababu kuna vingi sana anaweza kukusaidia katika biashara zako. Lengo tunalozungumza hapa ni kukwamuana vijana, na ndio maana tunaleta hapa wataalamu wa kadha wa kadha kama hawa kwa ajili ya kupeana madini kama hayo. Kama una lolote la kutafuta Chande Abdalla, unaweza ukawasiliana na sisi na sisi tutakuunganisha naye moja kwa moja. Shukrani kwa timu nzima ambayo imehusika kuleta kipindi hiki, lakini pia ni kuombe radhi mtazamaji, naona network kidogo haikuwa nzuri, kwa hiyo ndio maana tumetoa fursa hiyo. Kama unataka kuwasiliana na Chande Abdalla pia unaweza kuwasiliana katika channel, katika nambari yetu ya simu. Shukran kwa wote ambao wamehusika. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, uwe na usiku mwema, alamsiki.
Pate ufarijike, usihuzunike, chuoni nkupeleke, skuli nako ufike.